Hitimisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwambe. Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga atafuatiwa na Mheshimiwa Almas Maige, Mheshimiwa Hadija Abud ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii ya kilimo, wizara ambayo ni tegemeo kubwa kwa taifa, wizara ambayo imebeba uchumi wa nchi hii. Nianze kwanza kuwapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na watendaji, Katibu Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri na matumaini makubwa yaliyosheheni ndani ya hotuba yao kwa kuelezea kwamba ni jinsi gani wanakuja kutatua swala zima la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe tu kwamba sisi kama nchi tunategemea sana mvua, lakini katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri alivyoielezea ni kweli inakuja kujibu matatizo ya wananchi, ya wakulima wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa na nzuri zaidi. Lakini itakumbukwa tu hata mwaka huu tumeona mazao mengi sana yakikoswa mvua na kukoswa wakulima mazao ya kutosha kwa ajili ya nchi yetu. Lakini kwenye swala zima, kwenye hotuba yako jinsi ulivyoelezea kwamba unahakikisha utachimba mabwawa na kuleta zana bora za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tukiyachukua naamini kabisa nchi kama nchi itakuwa imepiga hatua na tutakuwa hatuna changamoto ya kufukuzana na wakulima wanavyotaka kuuza mali zao. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la maafisa ugani. Mheshimiwa Mwenyekiti, maafisa ugani wetu sawa, tunajua wana changamoto, lakini ni watu ambao wakitoka kwenye vyuo wanapelekwa kwenye maeneo ambayo sasa waende hawajui wanaenda kukutana na nani. Na ikumbukwe miaka ya zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na nyumba za maafisa kilimo kwenye utawala wa hayati Baba wa Taifa. Alikuwa ni afisa ambaye anaheshimika kwenye maeneo kwa sababu ndio mtu pekee anaweza akabadilisha mazingira ya nchi kwa maana ya kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe Mheshimiwa Waziri na wizara yako, hebu weka mkakati mzuri kwa maafisa ugani hawa. Hawa tukiwawezesha vizuri, najua umeanza hatua nzuri za kwanza, umewagawia pikipiki na umewafungia vifaa kwa ajili ya kuwatrace, lakini sio hivyo tu, na mazingira wanayofanyia kazi yafanane na elimu walioipata. Naamini kabisa tutakuwa na uzalishaji ulio na tija ndani ya nchi, kwa sababu tayari ni watu ambao wamesomea utaalamu ambao utakaokidhi kwenye mahitaji ya wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwapongeza wizara kwa miradi mizuri mnayobuni kwenye mradi wa BBT ambao mmemalizisha, ni jambo zuri. Lakini mwenyekiti, tuanze turudi na huku nyuma kwa wakulima walioko vijijini. Naamini kabisa wakulima walioko vijijini wakiwezeshwa wanaweza wakafanya kazi kubwa na nzuri zaidi. Maana yake ni kwamba kwa sababu tayari wao wanazana wako nayo tayari. Kwa hiyo tuna imani na nyinyi kwamba mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Na kwa umri wenu huo msipotenda mema hamtaenda mbinguni, kwa sababu naamini Watanzania wote wanawategemeeni sana nyinyi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisimamia kilimo, mifugo, nyuki na uvuvi, naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti tunaweza tukapiga hatua na nchi yetu ikawa vizuri zaidi. Na jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sera zetu za kilimo, Mheshimiwa Waziri umetaja unakuja kufanya mabadiliko makubwa kwenye ushirika na kwenye sera nzima ya kilimo. Hilo ndio jambo la muhimu, maana matamko yanayotokea kila mwaka yanachanganya na kufezesha kilimo cha mazao. Mfano tunaotoka kanda ya Ziwa, ukichukua takwimu za miaka mitatu ya nyuma na mpaka leo tulifika mpaka milioni 350, leo tunazungumzia milioni 170. Kwa hiyo tumepoteza kiasi gani cha fedha za kigeni tungeingiza kwenye nchi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na sera iliyo bora na iliyo imara. Na nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa mipango yako mizuri hii ya kusimamia ushirika pamoja na kilimo ni jambo jema, lakini lazima kwenye ushirika mwende mkafanye mabadiliko makubwa, kwa sababu mtu mzuri akifanya miaka mitatu lazima atoke. Sasa siamini kama mfumo huo unaweza ukatengeneza mazingira unayoyafikiria wewe, lakini tukiyaacha yakawa open kwamba kiongozi aliyeaminiwa na wanaushirika au na jamii kwenye eneo husika atatolewa kulingana na changamoto zake, lakini kwenye mpango huu wa kuchukua miaka mitatu akishamaliza anaondoka, tutapiga kelele kila kukicha, hautabadilisha mfumo mzima wa ushirika, kwa sababu ni sehemu ambayo wanaamini wasipomsikiliza bosi fulani mambo hayataenda kama inavyotarajiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana wizara haya mambo yachukue na yafanyie kazi. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Njalu.